Vipi mfuatiliaji wa Tatu za Leo? Jina langu ni Mwanailu. Ungana nami ni kuhabarisha habari tatu zilizopata kipaumbele kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Na habari yangu ya kwanza inatokea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimemteua Asia Msangi kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Ukonga, John Mrema kugombea jimbo la Segerea, huku Halima Mdee kuwa jimbo la Kawe. Ubungo ni Boniface Jacob, Bagamoyo akiwa ni Emmanuel Lukumai, huku Kibaha ikichukuliwa na Edward Kinabo, Kibiti Kulwa Lubuva na Mafia ni Omar Hassan. Majina yaliyotajwa ni ya majimbo 163 kutoka katika kanda 8 ambazo ni kanda ya Kati, kanda ya Nyasa, kanda ya Magharibi, kanda ya Serengeti, kanda ya Victoria, kanda ya Kusini, kanda ya Kaskazini na kanda ya Pwani. Majina mengine yaliyochaguliwa kuwania ni pamoja na John Heche wa jimbo la Tarime Vijijini, Esther Matiko jimbo la Tarime Mjini, Esther Bulaya jimbo la Bunda Mjini, huku Godbless Lema jimbo la Arusha Mjini na Rebecca Mgondo Arumeru Mashariki. Jimbo la Siha ni Elvas Mosi, Moshi Vijijini ni Lucy Ndesamburo na Rombo ni Patrick Asenga. Aidha, chama hicho kimewateua Leonard Ngonyani kugombea jimbo la Namtumbo, Ndanda ni Kator Joseph, Nyamagana ni John Pambalu, Upendo Peneza ni jimbo la Geita Mjini, Mbeya ni Joseph Mbilinyi na Serengeti ni Catherine Ruge. Hayo ni majina yaliyoteuliwa ya wagombea ubunge katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tukiachana na hiyo, tunatua zetu mjini Zanzibar ambapo Maalim Seif anasema hatujaanza kampeni bado. Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ambaye ni mgombea wa urais Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad ameweka wazi kuwa mkutano wao wa visiwani Zanzibar si wa kufanya kampeni bali ni kwa ajili ya kuwashukuru Wazanzibari. Kwanza, kabla sijasema lolote, naomba kuweka wazi. Tumekusanyika hapa si kwa mkutano wa kampeni. Kampeni tunajua bado hazijaanza kwa upande wa Zanzibar na zitaanza rasmi Septemba 11. Tutakuwa na siku 45 za kufanya kampeni. Naomba niwashukuru nyote ambao tangu alfajiri mmesubiri wagombea kwa hamu kubwa, hata chai hamkunywa, lakini kwa sababu ya mapenzi ya kweli kwa chama chetu na wagombea wetu mmekubali mbaki ili kuwasalimu na kuwakaribisha hapa Zanzibar, alisema Maalim Seif Sharif Hamad. Tunatoka zetu Zanzibar, tunakuja kwenye hii hapa ya mwisho ambayo inasikitisha kidogo. Mwanafunzi akamatwa na bangi siku ya kwanza tu aliporipoti shuleni. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia mwanafunzi wa shule ya sekondari Lupa Brian Luhinda mwenye umri wa miaka 17, kidato cha 5 na mkazi wa Lupa kwa kosa la kukutwa na dawa za kulevya aina ya bangi gramu 25. Mtuhumiwa amekamatwa akiwa anaripoti shuleni hapo kuanza masomo ya kidato cha 5, ambapo alitiliwa mashaka katika upekuzi na alikutwa na kete 5 za bangi zenye uzito wa gramu 25. Alikuwa ndo kwanza anaripoti shule. Mwanafunzi wa kidato cha 5 katika ukaguzi jioni amekutwa na bangi. Sijui kama ataweza kuendelea na masomo, tutachukua hatua nyingine, alisikika RPC wa Mbeya akisema. Mpaka kufikia hapo nimehitimisha tatu zangu za leo. Kabla sijaachana na wewe nikukumbushe tu, kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, itafuata alama ya kengele, utapaswa kuibonyeza. Kufanya hivyo kutakuwezesha kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Waweza kutufollow Instagram yetu ya Molito Brand au kutucheki kwenye page yetu ya Facebook Molito Brand au Mwanailu BM.